Kwingineko, uamuzi wa Marekani kuhusu kura ya urais utabainika hivi karibuni, huku mamilioni ya raia wa nchi hiyo wakiendelea kupiga kura, hali ya taharuki ikitanda katika taifa hilo ambalo kwa mara ya kwanza linahofia machafuko baada ya uchaguzi.
Huku wengi wa Wamarekani wakizidi kujitokeza kupiga kura katika vituo mbalimbali katika taifa hilo, wagombea urais ambao ni rais wa sasa Donald Trump wa tiketi ya Republican na mwenzake wa Democrat aliyekuwa naibu rais katika taifa hilo Joe Biden wana matarajio ya kuongoza taifa hilo kwa miaka 4 ijayo. Katika kampeni yake ya mwisho eneo la Pittsburgh, Pennsylvania, Biden aliwaeleza Wamarekani ni wakati wa Trump kwenda nyumbani.
Folks should vote. And when America votes, though, America will be heard. When America's heard, the message is going to be out loud and clear. It's time for Donald Trump to pack his bags and go home. Go home.
Kwa upande wake Trump, ambaye pia alipigia kampeni katika jimbo hilo hilo ambalo ni eneo la kuzaliwa kwake mpinzani wake, aliwataka Wamarekani kumpigia kura ili aendeleze vita dhidi ya COVID-19.
It's because I was elected to fight for you, and I fight for you harder than anyone has ever fought for you before.
Hata hivyo, katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo makundi yanayojihami kwa bunduki yanazidi kuzua hofu, huku wakifurika duka zinazouza bunduki. Wanachama wa makundi hayo wanadai kuwa wanajihami kukabili chochote ambacho huenda kikatokea.
To be able, one, to defend your person and your property, but also to work with other like-minded people to protect your country, for the security of a free state.
Kura zinaendelea kupigwa huku matokeo yakitarajiwa kuanza kutiririka mchana wa leo. Hassan Mugambi, Citizen TV.